Kaka, samahani na kuomba vitu vyako tutavirudisha, lakini na kuomba msamehe mdogo wangu kwa yote aliyoyafanya, lakini vitu vyako tunakurudishia. Leta, leta hivi hapa. Samahani sana, tunarudia kusema tena samahani.
Ah, it's okay. It's okay. Wala usijali na hii nachukulia tu kama kateleza tu. Unajua sisi wote ni sawa. Yeah.
Basi sawa, tunashukuru kwa hilo na pia tunawakaribisha sana. Karibu.
Okay.
Alafu kaka, samahani kama utojali, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe.
Yeah.
Nilikuwa nakuomba usije ukaenda kushtaki kituo cha polisi.
Ah, no, no. Wala usijali kabisa kabisa. Yaani kwa upendo wa dhati jamani. Yaani niseme kwamba hili jambo lilotokea inawezekana ni connection kama family, unajua eh? Kwa wala kuhusu hilo wala usiwaze sana.
Maana ndo tunayemtegemea, hamna kaka mwingine zaidi yake yeye.
Yeah, hamna shida.
Haya sawa, karibu.
Okay, asante.
Haya, karibuni tena.
Ah, asante.
Na
Akili ile yule.
ana kelele vipi? Na huyu ndugu yako alienda kuiba?
Wewe nao umeanza kuongeletea mimi hiyo simu yangefika huko.
Wewe tena.
Ah, kusema za ukweli Mwaju, maswala ya kukimbizana kimbizana, kufatana kwenu na nini, kutaka kuvunjika mguu, hayo mambo ya kitoto jamani. Yaani unachotakiwa kujua, mimi nakupenda na ndio maana nakusumbua. Wangekuwa vijana wa 2000 sasa hivi angeshakuwa kashakata tamaa, kashaendelea na maisha yake, lakini mi bado handsome boy, mimi naendelea kukusumbua. Nipende tupendane kama tu Romeo na Juliet jamani. Kama uniheshimu mimi, heshimu basi hata hizi ndevu basi.
Hivi wewe una akili?
Nazo ndio.
Kwa hiyo huko ulipotoka umefikiria, umewaza kwenye ubongo wako uje kunitongoza mimi? Mbona king'ang'anizi? Wewe si nishakukataa jamani wewe.
Najua ndio.
Sikia nikwambie, mimi siwezi kukupenda kwa hali. Kwanza picha ninaanza kuvaa hujui.
Ndio sijui ila
Sijawahi hata siku moja kukutana na wewe nikakuona labda umepiga pamba kali, umepigilia suruali nini. Kwanza cheki hizo sindala jamani. Makoti kama hivi. Aya, mimi nawe tunaenda wapi?
mi mbona handsome boy tu. Ukinipenda naweza nikabadilika nikawa handsome boy kama vijana wa 2000 unaowataka. Nikubalie kwanza jamani.
Usipostaajabu ya Musa utaona Firauni. Sikia nikwambie, yaani naona unanisumbua afu unaniumiza kichwa hapa na mistress yangu kibao. Wewe koma tena ukomae. Ukiniona napita, ukiniona sehemu yoyote kunisimamisha kuniambia ujinga wako. Siwezi kuwa na wewe, sikupendi.
Analinga maisha yako wenyewe magumu, bado unajisikia sikia. Bado ukubali kutoka na sisi matajiri tukuhudumie maisha ya kwenu magumu.
Ah, unajua nini ndugu yangu? Yaani nashukuru sana ndugu yangu, umenisaidia vya kutosha, yaani mpaka kupata vitu vyangu kama vile, shukrani sana. Lakini sasa kuna kazi nyingine nataka nifanye. Kuna kazi nataka nikupe. Yule binti anaitwa nani vile?
Yule alokukabidhi vitu anaitwa Pili.
Eh, ya. Ah, si ndugu yangu kweli kweli, kiukweli kabisa. Ujue muda ule nilikuwa nataka kama niwe mchizi hivi, sijui unanielewa. Umeona eh? Sasa nataka unifanyie mpango, yaani nikupe hiyo kazi, wewe ifanyie kazi, ikiwezekana nipate hata details zake, namna alivyo, si unaelewa?
Ah, tajiri, mimi najua kwamba umeishiwa pawa.
Lakini sasa taarifa zake kiufupi yule bibi yule. Yaani ukisikia kazini kuna kazi ndio yule. Baba kile chuma kigumu. Washaenda mablaza kibao, wana mindevu, wana miela na vitambi six pack, lakini pale ngoma ngumu. Kila ukipiga ngoma inagonga mwamba narudi kama Kamara yuko golini vile au Diarra. Ukipiga ngoma inagonga mwamba kachukua yeye kwenye nyavu no. Ndo pale.
Sikiliza ndugu yangu.
Lakini
Unajua ngoja nikwambie samani. Unajua mimi na tushakuwa familia. Si umeelewa? Cha msingi uifanye unavyoweza. Umeona eh? Yule umtie kwenye 18, si umeelewa? Mimi nitakuzingatia kama kawaida. Si umeelewa? Yaani mimi nakuzingatia kama kawaida. Yaani hilo halina shida kabisa kwangu. Ushanisoma hapo mpaka hapo. Ndio.
basi mimi nimekuelewa. Na basi hilo limeisha. Hilo limeisha kwa sababu sisi ndo watu wa kiume na tumeambiwa kwamba sisi ndo makhalifa viongozi, kwamba tukisema wale wasikilize. Mimi ni kwa hilo jambo litaenda vizuri kabisa. Yaani bila utata.
Sawa. Nitashukuru sana.
Haujui.
Oya, acha mbwembwe ya ujui kitu gani babu? Sema kilichokuleta ulichoniitia hapa. We vipi mzee?
Sasa bwana Makoti, hapa ndugu yangu kuna mchongo.
Yaani tulia kwanza nikwambie, kama maswala yako ya umbea umbea sitaki kusikia na kujua. Kama una dili la hela ongea, maswala ya umbea umbea sitaki. You bastard.
Mchongo wa hela mzee, mbona kurupuka?
Ehe.
Tulia.
Kuna habari gani?
Hiyo nzuri hiyo. Sasa sikia bwana. Kuna mwamba amenipa mchongo kwamba anamtaka Pili.
Oya, usinong'oneze, ongea kwa sauti mzee.
Tulia. Vipi mzee, kofia kama ganda la chungwa. Tulia.
Ehe.
Sasa sikia. Kuna bwana anamtaka Pili. Na akasema kwamba tukiweza kumfanikishia hili jambo babangu kuna fungu lipo.
Maswala ya maokoto haya. Swaswampa wanaziita watoto wa mjini.
Na mbali na hilo, wakati tunaendelea endelea na kazi, pia atakuwa anatuzingatia masuala ya vocha vocha.
Yaani yeye ampate Pili tu, si tupate hela. Kusema za ukweli, hiyo kazi ina ugumu, lakini hiyo kazi lazima itimie. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Japokuwa katika maisha yangu toka nazaliwa sijawahi kuona mwanamke mgumu kama Pili. We mwenyewe unajua.
Kile chuma kigumu.
Yule demu mgumu kusema za ukweli, lakini hiyo imeisha hiyo mwanangu. Ila kitu cha kukusisitiza, hiyo hela itakapotoka, oya tunagawana pasu kwa pasu. Acha tamaa zako na kujua. Yaani hiyo pasu kwa pasu mzee. Na kujua.
Makoti.
Una tamaa na kujua, achana na masuala ya makoti na kujua.
Makoti ndio maana nimekuita hapa, yani nusu kwa nusu.
Hapo sawa mwanangu. Ila mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kikafanya mtu akafa. Kama jamaa kaamua kutoa maokoto kwa sababu ya kumpata yule demu, ina maana yupo zaili shaili anamtaka kweli kweli huyu.
Yeah, very offensive majority.
Mapenzi bwana, ila hilo limeisha hilo. Hilo nitalifanyia kazi. Hilo liko bulbul. Yaani hiyo haiendi pembeni, haiendi kokote. Hiyo ila mtu sio mbwa mwanangu, sikutegemea kama utakuja kunipa habari.
We. Mtu wewe, mtu sio mbwa maana yake nini sasa?
Sikutegemea. We si mbea, kila mtu anakujua. Sikutegemea kama utakuja kunipa habari za ila. Leo nimeshangaa kweli yani. Leo kidogo umejikaza li. Au kwa sababu ndevu zinaanza kutoka.
Babu tulia babu, babu kausha babu.
Ila acha mbwembwe basi.
Mida bado babu, tulia. Na kofia yako kama ganda la chungwa wewe.
Ndio uwe nsambui wangu. Ushe kuvaa hizi kodi. Ni seti seti suti kwanza.
Hii ulikuwa na nani?
Unafaa kuwacha wangu wewe.
Wewe mimi ndo nimekupa mchongo cha nani?
Acha shobo wewe. Acha shobo.
Muangalie kofia kama kibakuli.
Acha shobo.
Hello. Sijambo anti, shikamoo. Huku salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, kikweli anti, nina furaha sana. Yaani nina furaha kiasi kwamba yaani da Lile swala lako, lile maombi yako ulivyokuwa unaniuliza, kiukweli sasa linaenda kutimia. Ehe, mimi nimepata mchumba. Nimepata mchumba na hivi karibuni nitakuja, lazima nije huko, nije kukutambulisha umuone. Yaani kiukweli, yani na furaha sana. Mm. Ah, sawa anti, wala hamna shida yoyote. Nadhani haya mambo mengine taweka sawa. Ya. Haya anti, nashukuru sana, asante. Ah, nawe pia usiku mwema. Haya.
Wewe tulia hapo hapo. Ngoja hapo hapo. Unataka uende wapi? Vipi?
Kaka huyo.
Kakako nani? Nimekaa kimya ile siku uzani kama nilikuwa mimi nilikuwa nakumind kishenzi unajua. Wewe mbona unakuambia ambia shida nini? Hivi ndio nini sasa? Ah, una kaba. Ashura.
Familia.
Familia yako nani? Mimi ile siku je nilikuwa nimekaa kimya, usione kama nilikuwa nakuogopa. Mimi nilikuwa nakufikiria matatizo utakayokuja kupata leo unajua.
Wizzy Boy wanted chewa so sio.
Ah ah. Tulia kwanza usiongee sana unajua. Tunamalizaje sasa? Mimi zile mali nazipataje sasa?
Familia.
Familia yako nani?
Hii umenuia hii. Hii umenuia. Sasa ni hivi. Wizzy Boy wanted chewa so sio hizi skifani.
Poa, nenda kwenye pointi, usizunguke. Unachukulia poa au vipi?
Yaani mimi hapa naenda kwa mshua juu pale.
Mshua wako nani? Ndio ulikuja nale siku.
Tajiri.
Ako wewe chawa.
Ya Doto Magari.
Una ushabawa au vipi?
Mwijaku. Baba Levo. Mimi nikishatoka huko nitakuja kuna kitu nitakupatia hela kidogo, nitakufusia. Unajua skifani so nitakufusia.
Wewe usifosi mazingira mimi utakuja kupata matatizo wewe na familia yako.
Usijali.
Siku nyingine tutakapokutana ndo utanijua mimi nani, siongei sana.
Kaka huyo. Nani familia?
Familia yako nani?
Wizzy Boy wanted. Oi oi. Chewa sio. Pasopa. Kakulu skifani so. Bana tano. Au baba anapiga vikumbo kama Zeroki. Oi. Chewa. Una baya baba. Takuja.